Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya. Yeah. Namshukuru Baba. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Oh, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya. Yeah. Mimi namshukuru Jehova. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya. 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 Amenipa uhai huyu Yesu. Haleluya, namshukuru Baba. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Atanivusha nayo salama. Haleluya, namshukuru Jehova. Amen, amen. Haleluya. Yeah. Oh, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya. Yeah. Oh, namshukuru Baba. Haleluya, namshukuru Yahweh. Amen, amen. Haleluya, namshukuru. Yeah. Haleluya.
Hallelujah! Hallelujah!
Amen.
Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Messiah. Jesus Christ, Messiah. Hey, da, da, hey, da, da, da. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Hey, da, da, hey, da, da. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Messiah. Hey, da, da, hey, da, da. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Hey, da, da, hey, da, da. Jesus Christ, Hallelujah. Jesus Christ, Hosanna. Hey, da, da, hey, da. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu kule nyuma kanionyesha ishara, kanifanyia hivi, pastor hatujala. Kwa hiyo imebidi tukatishe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God is good.
All the time.
Sawa, tunakatisha, lakini leo ni Jumapili ya mwisho. Watu wengi wameepuka vifo mpaka leo tumefika salama. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakutaka kutuona tuko hai siku ya leo, lakini Yesu ametutunza mpaka siku ya leo. Lazima tuseme asante. Bwana Yesu asifiwe. Weka mikono yako hivi. Weka mikono yako hivi. Zindonga na ziwelale. Zindonga na ziwelale. Zindonga na ziwelale. Zindonga na ziwelale. Zindonga. Yes, praise. Karibu.
Ziwelale, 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 Zindonga na ziwelale. Oh, zindonga na ziwelale.
Zindonga, zindonga. Oh, zindonga, zindonga, eh. Zindonga, zindonga. Zindonga, zindonga, eh.
Oh, ngome zimeanguka. Oh, ngome zimeanguka, eh. Ngome zimeanguka, eh. Oh, ngome zimeanguka, eh. Tena ngome zimeanguka, eh. Oh, ngome zimeanguka, eh.
Anguka, anguka. Oh, anguka, anguka, eh. Oh, anguka, anguka. Anguka, anguka, eh.
Oh, Yesu na usifiwe. Yesu na usifiwe. Oh, Yesu na usifiwe. Oh, Yesu na usifiwe. Oh, Yesu na usifiwe. Oh, Yesu na usifiwe. Yesu na usifiwe. Oh, Yesu na usifiwe.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado weka mikono hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, vyombo, anguka, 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 anguka. Wanaofanya squat mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Wanaopiga squat mpaka chini. Pastor Moses mpaka chini. Basi, basi.
Twende. Chini. Yeah.
Mpaka chini. Twende. Twende. Wapiga squat twende. Twende mpaka chini.
Twende.
Anguka.
Twende, twende, twende.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wafanya mazoezi wameonekana jamani, na wafunga kavu pia wameonekana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukifunga bila kunywa maji unajua huwezi kushuka chini, eh? God is good all the time. Yahweh, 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 wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Yahweh.
Wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe.
Oh Yahweh, hey Yahweh, Yahweh, hey Yahweh, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh. Oh Yahweh, Yahweh, wewe ni Mungu wa ajabu,
Haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe.
Yahweh. Haleluya. Piga vigelegele na miluzi wakati unakaa. Piga vigelegele na miluzi wakati unakaa. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Yesu mzuri sana.
Amen.
Amen. Chukua Biblia yako, chukua notebook, na naomba sana sana usisinzie. Nimekuona wakati wa kucheza ulipokuwa ukicheza vizuri, ukisinzia sasa hizi unanipa mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanacheza jamani, muda wa kusifu. Neno likianza ni kama amelogwa. Bwana Yesu apewe sifa. Usiniletee hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa tuna maombi, hatutamwambia Mungu neno naomba, amina. Tutamwambia tu asante. Watakatifu, huu mwaka sijijua kwako, lakini ulikuwa mgumu sana. Ni mwaka ambao sio kwenye maeneo mengi umekuwa mgumu, lakini umekuwa ni mwaka wenye mafunzo. Katika vipindi vigumu tunafunzwa jinsi ya kumnyenyekea Mungu, jinsi ya kumuona Mungu kwa ukaribu, jinsi ya kumsogelea Mungu katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ya kujitoa sana mbele za Mungu, na ndivyo Mungu ambavyo amekusudia. Yamkini mwakani Mungu anakwenda kuwainua watu. Jana imetimia miezi miwili toka tumevunjiwa kanisa letu bila sababu.
Tukiwa na haki zote za kisheria za kuwepo pale Kilonga Wima. Bwana Yesu asifiwe. Na documentation zote ambazo tunazo, Pastor Moses anazo, mimi ninazo, za uhalali wa sisi kuwepo pale, lakini bado ikatokea ilivyotokea, na imetaimiwa kipindi kizuri kabisa ambacho ni ngumu sisi ku raise mashtaka. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu judges wameenda kupumzika. Kwa wengi ambao hamjui, majaji wameenda kupumzika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunamshukuru Mungu. Mimi binafsi nimetoa sadaka ya shukurani kwa sababu hiyo. Nilikuwa nashangaaga sana zamani watu wanafiwa, alafu wanatokea baada ya kumaliza msiba wanaenda kanisani, wanatoa sadaka ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasema tunashukuru Mungu kwa kuwa Biblia imesema shukuruni kwa mambo yote. Nashangaa sana hawa watu wanawezaje kushukuru kwa mtu kufa, lakini ndani baada ya jambo lile kutokea, Mungu akaniambia toa sadaka ya shukurani, shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Naiona Kanani kwa jina la Yesu. Naiona Kanani kwa jina la Yesu. Naiona nchi iliyojaa maziwa na asali kwa jina la Yesu. Nasema naiona nchi iliyojaa maziwa lakini pia inatiririka asali, naiona mbele yetu kwa jina la Yesu. Kutokea nchi ya Misri kuelekea Kanani, Israeli ilipita vituo vingi sana, lakini moja ya vituo ambayo Israeli ilipita kinaitwa Refidimu. Na Israeli ilipofika Refidimu ikapigana na ndugu yake kabisa. Kwa hiyo katika safari ya kuelekea Kanani utakutana na mengi. Sometimes wanaweza wakakupinga watu ambao uliwaona ni watu wako wa karibu, watu ambao uliwaona ndugu zako. Amaleki na Israeli ni mtu na binamu. Bwana Yesu asifiwe. Amaleki alikuwa ni binamu wa Israeli, lakini alipofika Israeli Refidimu akiwa anaelekea Kanani, Amaleki akainuka kinyume naye, wakapigana na Israeli ikashinda. Biblia inasema Musa alipoinua mikono Israeli ikashinda. Musa alipochoka akashusha mikono, wana wa Israeli wakapigwa. Kwa hiyo Haruni na Huri wakadisendi kwamba huyu mtu anavyoshusha mikono jeshi la Israeli ndio linazidiwa. Nini maana ya hilo fumbo? Kutoka 17:11 nadhani kama niko sahihi. Yes. Kutoka 17:11, wakachukua mikono yake Musa yule, huku Haruni huku Huri, wakaitegemeza wakaishika. Alafu mikono yake ilivyobaki hivi juu, Israeli ikashinda vita. Kwa ambao wanaifahamu mwezi wa pili kuwa na siku 28, hiyo ndio sababu, kwa sababu Waisraeli hawafanyagi kazi siku ya Sabato. Na ile vita walipigana siku ya Ijumaa, kwa inavyosemekana ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa Waisraeli ikishafika saa 9, nadhani kama kuna msabato hapa? Namaliza kazi saa ngapi? Nadhani saa 9 mchana, kwa ambao mnafanya kazi na Wasabato. Hata mkiwa nao discussion huko vioni, ikifika saa 9 nadhani saa 10 hawaendelei tena na kazi mpaka kesho, mpaka Jumapili. Kwa hiyo vita ile ilikuwa imeshakaribia saa 7 kuelekea saa 8, ikabidi Joshua aende mbele za Mungu amwambie Mungu, ulisema tuikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. Adui aonyeshi dalili za kushusha silaha. Na sisi hatuwezi kushusha silaha kwa sababu Sabato imeingia. Mungu utafanyaje? Mungu anavyotunza maagano, Mungu akaisimamisha dunia. Sisi watazamaji, Bwana Yesu asifiwe, tukazani amesimamisha jua. Jua halisimami kwa sababu halitembei. Jua liko pale pale. Lakini dunia ndio inayozunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Akaisimamisha ili ielekee jua, mchana uendelee kuwa mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Mchana ukaendelea kwa masaa 24. Siku moja ikapotea kwenye kalenda, ndio ile tarehe 29 na ya 30 ya mwezi wa pili. Na Israeli ikashinda vita kwa sababu ya kanuni. Mungu yuko tayari kusimamisha jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kanuni Mungu aliyojiwekea, yuko tayari kukupigania, kufanya chochote kwa sababu ya kanuni, kwa sababu ya agano aliyoweka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu wengi wanasema jua likasimama. Jamani, jua halitembei. Bwana Yesu apewe sifa. Ila dunia ndio inatembea siku 365 na masaa 24. Kwa hiyo inavyotembea vile tunaona usiku na mchana na mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasimamisha na wana wa Israeli wakashinda. Jina la Yesu likabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nachotaka nikwambie mtakatifu, siku ya leo ni siku ya wewe kusema tu asante. Mengi yametokea. Nilishirikishwa na katibu wangu hapo wa kanisa, alipata ajali mbaya siku chache hizo zilizopita, lakini Mungu amemvusha mpaka leo tunaenda kuvuka mwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini na wewe amekutokea mengi. Leo tulikuwa labda tungepoint kwenye kaburi tukasema RIP fulani, lakini Mungu amekutunza mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo usiseme naomba, angalia vitu vingapi, create a heart of gratitude. Angalia ni vitu vingapi Mungu amefanya katika maisha yako, alafu mwambie tu asante. Nilikwambia afya ni mtaji. Bwana Yesu asifiwe.
Andika somo shukurani. Shukurani, Thanksgiving. Somo ni shukurani, na andiko letu la utangulizi ni Zaburi. Bwana Yesu apewe sifa. Andiko letu la utangulizi ni Zaburi ya 50 mstari wa 23. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Atoaye dhabihu za kushukuru, maana yake anayeachilia shukurani mbele za Mungu. Dhabihu maana yake sacrifice. Unaweza kusacrifice siku 3 ukawa unaomba maombi ya shukurani tu. Bwana Yesu asifiwe. Sikufundishi kitu ambacho sijakifanya. Wiki kama moja iliyopita nimekuwa na maombi ya kufunga ya siku 7 kwa ajili ya kushukuru tu, na nilipata maelekezo kabisa. Nikaambiwa shukuru tu kwa siku 7 kwa sababu shetani alikusudia mengi mabaya, lakini Mungu ametulinda. Kwa hiyo mimi nikakaa na shukuru kwa siku 7. Hivyo na kutuma mtakatifu, unaweza ukatumia siku 7 ama 3 kusema tu Yesu asante, ukaangalia umbali aliyokutoa, ukaangalia vitu alivyokufanyia. Kuna mtu anasema alionyeshwa maono mbinguni, kuna malaika yuko bize sana. Akaona kuna malaika yuko bize mno, huyo malaika anashughulika na maombi. Lakini akaona malaika mwingine amekaa very lonely. Akamuuliza huyu ni malaika wa nini? Akaambiwa huyu ni malaika wa shukurani. Watu wengi sana huko duniani wanaomba, na huyu malaika anapokea maombi na kuyachuja, kuona yapi yanafaa kupokewa na yapi hayafai. Lakini huyu mwingine anapokea shukurani, kwa sababu mkishatendewa hamrudi kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na moyo wa shukurani. Ukiwa unaanza maombi, ukishamaliza toba, ukasema request zako, ukitoka kwenye kurequest vitu unavyotaka, maliza na shukurani. Ambao mmeandika SM nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna introduction nadhani, kuna main body, alafu kuna conclusion sijui na referencing huku mwisho. Unaandika reference. Ndivyo ambavyo maombi yalivyo. Maombi pia yanataka uanze na toba, uanze na kuto kujihesabia haki, ukashukuru, ukamwambia Mungu, ninajileta mbele zako. I do not deserve this, but I come before you, I ask you to qualify me. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakuqualify kwa sababu ya damu yake na kwa sababu yeye ndio alikuita, sio kwa sababu ya qualification ulizonazo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapokwenda mbele zake, you are asking him to qualify you, not because you are qualified, because you are less qualified. Mahusiano mengi ya kizazi chetu cha leo tunachaguana kwa sababu ya strength. Bwana Yesu asifiwe. Na mahusiano yanayotokana na strength hayadumu, kwa sababu mkishaishi pamoja ndio utajua weakness ambazo hautaweza kukaa nazo muda mrefu. Mungu hatuchagui kutokana na nguvu tulizo nazo. Mungu anatuchagua kutoka kwenye udhaifu, alafu anautia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umechagua mtu wako, umeambiwa umempenda nini, unasema mabega kwanza. Bwana Yesu asifiwe, mabega manene, alafu pia presentable, sijui unanielewa? Yaani kuna mtu anapiga passport size, wale wanaopiga passport size wanarudia mara 80. Huyu anapiga mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umechagua kutokea kwenye strength kwa sababu yeye akikaa tu hivi bega limenyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakifanya cha passport size imetokea. Alafu kuna mwingine yule ambaye hana shingo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu sahihi ni mtu mzuri tu, ni kwamba amekosa shingo. Wanashindwa kumpiga passport size. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukienda beyond that ukakutana na weakness ambazo hazivumiliki, ndio hivi umeona leo. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, ni jukumu lako kuombea ndoa za Tanzania. Hata kama una ndoa, una ndoa kesho. Umesikia ndoa 111 zinavunjika kwa mwezi. It's because we choose each other from the length of our strength. Alafu tukishaishi wote ndo tunakutana na weakness ambayo unasema kabisa this weakness is unbearable. Mimi siwezi kuishi na hii. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu alikuchagua wewe kutoka from your weakness. Alikuangalia udhaifu wako, alafu akasema huyu nitamqualify katika hii weakness, atakuwa mtu sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Yakobo alikuwa mdanganyifu, lakini Mungu alimqualify, alimbadilisha. Wakati Yakobo anageuzwa kuwa Israeli, Mungu alishaondoa kila ukawaida. Kama hautakuwa na maombi ya kuomba Mungu akusaidie kuondoa vikwazo kwenye maisha yako, I mean tabia zako ambazo zinamhinda Mungu kukufikisha mbali, kuna umbali hautasogea naye. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 3 mwezi ujao tunaanza maombi ya siku 21. Na hayo maombi, moja ya vitu tutakapokuwa tunaombea ni tabia zetu binafsi. Amina. Tutakuwa tunaombea kiwanja cha kanisa tupate eneo tukujenge, lakini pia tutakuwa tunaombea our weaknesses. Tutakuwa tunaombea tabia.
Kuna watu mpo mahali hapa. Niliamka juzi kuomba, Roho Mtakatifu akaniambia nenda kawaambie watakatifu. Kwanza hii nakwambia wewe, afu waambie watakatifu kwamba kuna watu wanafikiria wao ni too great. Hata wakifanya kitu kidogo mambo yatatokea makubwa sana. Ukishajifikiria hivyo hautaishi maisha makubwa. Hautafika mbali. Kuna watu mlishadanganywa mkaambiwa, mwanangu yani wewe. Na sana sana mazingira yanayotudanganya ni makanisa ya waonaji jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nimeonyeshwa kipawa. Katika kifua chako nimeona nguzo ya dhahabu. Unasema mimi hata nikiomba dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna mtoto wa maskini ambaye hana mbele hana nyuma. Anajua nisipojishika mkono sina wa kunishika mkono. Yeye anafanya kazi kama punda. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunashangaa kuna watu wanajitoa jamani ufahamu. They are working very hard. Lakini many Christians tunashindwa kufanya kazi kwa bidii kwa sababu ndani yetu tumeweka kwamba we are too great. Baba yetu ndo kaumba dunia na tumeambiwa, mimi nimeambiwa nabii mkuu, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata nikiomba dakika 5, major prophet lazima utoboe. Wewe matobo sio marahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Matobo hajai kuwa marahisi hivyo. Naomba mtu wa Mungu ambaye unajua ndani yako wewe ni great na unafanya kazi kama haufanyi, unafanya vitu kawaida, yani unachukulia kwamba I still have time. Hebu nenda kajifikirie mara mbili and start working hard. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae kuna kobe anakuja nyuma yako na akakupita akafika finishing line. Wewe ukiwa ni kama sungura ambaye unaruka taratibu ukihisi bado una muda. Tunakosa mioyo ya shukurani na tunakosa spirit of hard work. Ni wangapi wanajitoa fahamu wakisema kwamba nitaanza na biashara ndogo. Mwakani Mungu anaenda kuwainua watu, nilikwambia. Ameniambia anaenda kuinua wafanyabiashara na wajasiriamali. Ni wangapi biashara zao wako tayari kuzianzia chumbani? Wako tayari kuzianzia online? Ni wangapi? Mungu aende akaibariki hiyo biashara. Start from a humble beginning. Bwana Yesu asifiwe. Miezi michache ya mwakani ya mbele mbele kidogo tutatangaza funga za siku 60. Sijui hapo tutakuwa wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambie zinawezekana. Funga siku 60 zinawezekana. Siku 60 kwa kijana kama wewe. Hebu angalia sasa hizi ulivyoanza kufuga tumbo. Umeanza sasa hizi kunenepa, umekuwa too comfortable. Jipime mtakatifu. Siku 60 sio nyingi, ni miezi miwili, alafu ni masaa 24. Na ukifunga hizo siku, nataka nikwambie dimensions za kiroho unazozi unlock, unatembea nazo maisha yote. Mimi sikufundishi kitu ambacho sijafanya. Tumefunga siku 60 nikiwa mwaka wa pili. UE imenikuta nimefunga. Bwana Yesu apewe sifa. UE imenikuta nimefunga, nimesoma nimefunga, nimefaulu nimefunga. Likizo inaanza bado tumefunga. Nasema siondoki wiki 3, naendelea kufunga mpaka hizo funga ziishe. 60 days is possible. Uamsho umeanza kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wachungaji wanateswa, wachungaji wanafanyiwa vituko, ujue uamsho umeanza. Mmesikia habari ya mchungaji mmoja mzuri mtukufu sana, anaitwa Magembe. Bwana Yesu apewe sifa. Ametoka kwenye dhehebu alilokuwepo na ameanzisha dhehebu lake pembeni na anaendelea kuhubiri Injili. Ni nini kinatokea? Mitikisiko kama hiyo mkiiona mjue ni church persecution. Kanisa likishateswa, kumbuka kanisa la Thiatira lilipopitia mateso, likatokea kanisa la Pergamo, watu wakafa kiroho. Lilipotoka kanisa la Pergamo, wakaja watu wakaamshwa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninachotaka, I mean, likatoka Pergamo kama nimepatia, likaenda Philadelphia. Philadelphia ni kanisa la umisheni. Maana yake wale watu walioamshwa wakaona sasa tusikae sehemu moja, maana tutauawa wote kwa mawe kama Stefano. Kwa hiyo wakasambaa mataifa yote na injili kafika mpaka Tanzania. Kwa hiyo kuna mateso kanisa likipitia, injili ndio inazidi kusambaa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanafikiwa, watu wengi wanaguswa. Nachotaka nikwambie, ukiwa kama mtu wa Mungu, usiangalie ni mara ngapi Mungu amekunyima, angalia ni mara ngapi umemkosea na amekuvumilia. Angalia ni mara ngapi Mungu umemuomba na amefanya kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Unajua Mungu yule yule ambaye hakujibu kwa wakati ndio huyo huyo anayeblock wachawi usiku akitaka kukua, eh? Mara nyingi sana unatakaga kuuawa, mara nyingi sana unafatwa na vitu vibaya, mara nyingi sana unataka kupata ajali, lakini Mungu anakulinda. He's trying to prove the love he has for you. Lakini kama hautashukuru, Bwana Yesu apewe sifa, kama hautashukuru hautaona hata umuhimu wa Mungu. Kuna kitu Roho alinifundisha akaniambia, wewe unaniomba mpaka kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikitaka kutembea naambia nakushukuru kwa kutembea.
Nikifunga mlango naambia nakushukuru kwa kufunga mlango, nikigeuka naambia nakushukuru nimegeuka. Ninajaribu, ingawa ni ngumu kuwa na shukurani muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunaona kama ni haki yetu. Nikiweza kula salama naambia nakushukuru nimekula. Nikipita mwezi sijaumwa naambia nakushukuru sijaumwa. Sio kama naumwaga, mwaka umepita sasa, miaka inaenda karibuni 10 sijaumwa kabisa, lakini kila mwezi nashukuru kwa sababu nimepona. Kuna watu walikuwa wanaumwa kila mwezi, lakini toka umesali hapa, toka umeanza kusali hausikii tena yale magonjwa. Kila mwezi uwe na sadaka za shukurani, uwe na maombi ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupa kitu ukishukuru anaongeza, kwa sababu moyo wako ume acknowledge. Shukurani ni acknowledgement. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msoma vitabu mmoja maarufu sana Marekani, alisoma vitabu 25, kwenye profile yake wakaandika amesoma vitabu 27. Akaviona vile vitabu viwili walivyosema amesoma na hakuvisoma. Alichofanya akafanya haraka sana, akavitafuta vile vitabu akavisoma. Alivisoma vile vitabu kwa sababu gani? Kwa sababu walisema amevisoma alafu hajavisoma. Kwa hiyo akajua anytime naweza nikapata interview. Nikipata interview naweza nikaulizwa kutokea kwenye engo ya vile vitabu ambavyo bado sijasoma. Huu mfano una maana gani? Kuna watu wengi Mungu anashindwa kutuongezea kwa sababu hatujampachika sifa ambayo bado hajaifanya kwetu. Mwambie Mungu wewe ni mpaji hata kama hajakupa, alafu utashangaa atakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Mungu wewe ni mponyaji hata kama bado unapita kwenye gonjwa, alafu utashangaa atakuponya, kwa sababu anajua kabisa huyu mtu amenishukuru na shukurani aliyotoa mbele za watu kwangu ni deni. Kesho nitakuja kuulizwa kama hichi kitabu nimesoma au la. Akavitafuta hata kama havikuwa favorite vyake yule msomaji, akavisoma. Kwa hiyo kile kilichokuwa kimeandikwa akawa amekitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie Mungu vitu ambavyo bado hajakufanyia alafu mshukuru. Mwambie Mungu asante kwa ndoa, Mungu asante kwa afya, Mungu asante kwa hichi. Hata ukiwa bado unaumwa mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ni mponyaji, nakushukuru kwa sababu wewe ni mpaji, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, nakushukuru kwa sababu nimeingia na kutoka salama, nakushukuru kwa kuwa ninapumua bila shida. Tunajuaga faida ya afya tukipata kachangamoto. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kwa mnaoendesha magari, umesharudi reverse ukagonga kagari kako sehemu ile hisia una kumbe ningeangalia kioo hapa, kumbe ningefanya hivi, nisingegonga. Afu unaenda unakaangalia kasehemu kaliko chubuka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo hivyo hivyo, ukikosa afya ndio utajua faida ya afya. Ukipata changamoto kidogo utajua kumbe nina kitu kikubwa sana lakini sikiheshimu. Siku ya leo twende tu tukamwambie Mungu asante, na nitakuelekeza moja ya namna ya kumwambia Mungu asante ni kutaja vile alivyosifiwa ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje jinsi Mungu alivyosifiwa ndani ya Biblia kama hauisomi? Funua pamoja na mimi Ufunuo sura ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, kuna watu wanashukuru, wanaambia tu Mungu wewe ni mzuri, wewe ni mzuri Baba, wewe ni mzuri. Hiyo sio mbaya, ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anza kutaja vitu ulivyovisoma. Biblia inasema nywele zake ni nyeupe kama sufu iliyosuguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Miguu yake ni kama shaba, silver ambayo imepita kwenye moto. Kwa ambao mmevaa chain za silver mnajua mkiiosha na ndimu vile inavyowaka ukiiweka juani. Biblia inasema nyayo zake ni kama shaba iliyosuguliwa. Ukiwa unasifia kwa namna hiyo, kuna ufunuo unaupata. Unaanza ku unlock dimensions, and in the midst of pain, when you say thank you, you easy the pain. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Hii injili inaeleweka? Ufunuo sura ya kwanza mstari kuanzia wa 12, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara saba vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu kiunoni. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe na kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuri, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sifa zimetajwa, sifa za vazi lake kwamba ni jeupe, na kiunoni ameweka mkanda. Ukisikia mshipi, jamani, ni mkanda, mshipi ni kitu cha mkanda, Leo tunaita mkanda, kipindi hicho walikuwa wanaita mshipi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema nywele zake ni nyeupe kama seruji. Umeshaona juu ya mlima Kilimanjaro ile white ice. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inavyoelezea description zake, wakati unashukuru utaanza kuona revelation ya jinsi anavyofanana. Biblia inasema miguu yake jinsi ilivyo meupe, jinsi inavyowaka. Unavyoshukuru kuhusu Mungu unataja jinsi alivyo na wema aliyofanya. Kwa hiyo kama kuna mema unayakumbuka na vitu vilivyoandikwa kumuhusu unavitaja. That is the meaning of saying thank you. Kwamba nakushukuru kwa kuwa ulijifunua kwa Yohana, utajifunua na kwangu. Unaposhukuru ni kitendo cha kinabii kwamba huyu Mungu nimemwamini kwamba kuna kitu kingine zaidi ya nilichoshukuru ambacho sikijui atafanya. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Katika vitu vikubwa Mungu anavyowapa watu vingi ni vile ambavyo hawakuviomba. Vingi tunavyoviomba vinachelewa. Vingi anavyovitoa ni vile tusivyoviwaza. Mfano, wakati ninaitwa kwenye huduma, sikujuaga kwamba kuna kitu kinaitwa prophetic prayers. Sikuwahi kukisikia kwanza. Hata kwa wachungaji walionitangulia sikuwahi kusikia prophetic prayers. Kwa hiyo nilikuwa naomba, nasikia watumishi wanaitwa, na kipindi hicho nimeshasikia wito, nilikuwa nasikia moto sana. Kwanza Biblia natembea nayo mpaka barabarani. Na pili naweza nikanena popote, hata mti ukinitisha nasema rapasika. Na nena kila kona, na kila nikiomba namwambia Mungu nitumie, lakini kuna vitu nampangia ambavyo sivijui. Ghafla siku moja nikashangaa kuna mtu aliniomba maombi. Akaambia, mtumishi, naomba niombee. Tukashikana mikono, tuko chumba cha maombi. Nilivyomaliza kuomba akaniangalia akaniambia, nani kakwambia? Kaambia, nani kakwambia nini? Hayo uliyoyasema mpaka shule ya Loyola, kweli nimesoma Loyola. Kasema mimi sijui, ngoja tu verify. Nilipoomba tena vikashuka vingine. Kutokea hapo nikaombea watu kama 100. Bwana Yesu asifiwe. Kila nayemwombea ananiambia haya umeyasikia wapi? Ndio nikaja kujua baadaye kuna kitu kinaitwa prophetic intercession. Yaani unaomba vitu huvijui, lakini unavyoviomba ndivyo vilivyo na ndio kweli yake huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaja kugundua vingi tunavyoviwaza ni vidogo compared na kile Mungu anataka kuachilia. Lakini kama tukipress kuomba pasipo kushukuru, Mungu hawezi kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yako yakawe yana muhuri wa shukurani. Watakatifu, mwakani tunaenda kuendelea na charity. Amina. Tutaendelea na charity. Natamani tutoe charity mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi. Tutoe charity za kushukuru, tukumwambia Mungu tunakushukuru kwa kuvuka huu mwaka. Sijijua kwa kwenu nyinyi, lakini kwangu nimeuona ulikuwa ni mwaka very challenging. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa mgumu, lakini nasema it was a very challenging year. Nachotaka nikwambie ni kwamba Mungu anaangalia in the midst of challenges, anataka kujua moyo wako umeelekea wapi. Kama unaandika, andika moyoni mwako. Unavyovisema ukiwa una hasira vina maana kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unavyovisema ukiwa na hasira vina maana kubwa sana. Jamani, hasira kuna sehemu ya moyo zinafunua ambapo furaha haifungui. Bwana Yesu asifiwe. Hasira, ukiwa umekasirika unaambia basi mwache bwana, kwa sababu ni supervisor wako. Unaambia mimi sijali bwana. Watu kitu gani? Mimi nishapiga hata lecture. Bwana Yesu asifiwe. Nishampiga lecture hivi hivi kishamba shamba kama huyu hapa. Bwege mkubwa. Kesho unakuja kuambia ulimuita supervisor bwege. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya moyo wako ile inayojiamini sana ambayo haifunukagi wakati una furaha, inafunuka wakati una hasira. Mungu alipotaka, unajua Mungu hakutaka Israeli itawaliwe na Sauli. Waisraeli walipoomba kutawaliwa na mtu, akawaambia basi nitampaka mafuta Sauli, lakini lazima nimtest under pressure. God will not lift a leader that is not tested under pressure. Kanisa, unanielewa? Nasema Mungu hatainua kiongozi ambaye hatampima katika mitikisiko. Mpaka akupime katika mitikisiko, na jinsi unavyotamka maneno ukiwa kwenye mitikisiko ndipo atakapokuinua. Akatokea kiongozi ambaye alitaka kuitawala Israeli kwa nguvu, na kuna neno alilisema, ukilitafakari unaweza ukadhani ni la kawaida, lakini lilikuwa linaharibu future ya wanaume wa Kiisraeli. Akasema ninaitawala Israeli, lakini kwa condition moja, kila mwanaume atobolewe jicho la kulia. Wanaume wa Kiisraeli wakitobolewa macho ya kulia ni kwa sababu wanashika mikuki na mkono wa kushoto na wanalenga na jicho hili. Kwa hiyo anaua nguvu ya kijeshi ya Israeli. Sauli akakataa, akasema hii sio sawa. Hatuwezi tukatobolewa. Okay, tukitobolewa wote macho ina maana taifa zima wanaume wanakuwa machongo. Yeye akainuka kutoka kwenye ile pressure, akapigana na yule mtu, akamshinda, alafu ndo akawa mfalme wa Israeli. If you are here and God has called you, he will test you under pressure. Na ukiwa chini ya mtikisiko, Kuna mitikisiko ni Mungu ndio anaiachia. Bwana Yesu asifiwe. Ataachia utikisike, aone jinsi unavyoongea hata ndani ya maombi yako. Kuna watu ndani ya maombi mambo mnayoyasema, mngekuwa mnajirekodi mnakuja kutusikilizisha. Unajua kabisa kuna mambo magumu sana, sema Mungu mimi sawa, haya maisha tu. Wewe angalia umewasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Umewainua kama yule dada yule mwenye duka umemuinua, alafu anakunywa pombe. Mimi sinywi pombe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wadogo hapa mjini wanaendesha ma X3. Haya, hamna noma. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe, aina hiyo ya maombi haiwezi kukuletea majibu. Na nataka nikwambie, kwa wewe ambaye unanungunikaga ndani ya maombi, unajuaga kwamba nguvu za Mungu zinakatika, si ndio? Ukianza kunungunika ndani ya maombi, nguvu zinakatika. Na kwa sababu ndani yetu sisi hatuwezi kuomba bila nguvu za Mungu, kwa sababu hatuwezi kuomba sawa sawa na Warumi 8:26, hatuwezi kuomba vile tunavyotakiwa isipokuwa kwa msaada wa Roho. Roho akiondoa presence kwenye maombi, unaacha kuomba. Kwa hiyo unajikuta ghafla baada ya manunguniko haufikii lengo la maombi. Watakatifu, nawaambia mambo ambayo nimeyaishi. Ni kuna kipindi nilikuwa kila nikiomba naona research. Nikifumba tu macho namuona supervisor, naona research. Mpaka amenigeuza nakuwa kama chizi. Kila nikipita barabarani nikiona gari lake naanza kutaka kukimbia. Nilikuwa nafanya research nikiwa chuo. Research ilinisumbua. Kuna kipindi huyo mtu alinirekebisha mpaka nikarudia kitu kile kile cha kwanza alichokikataa, afu ndo akakikubali. Akasema sasa umeona saizi umefanya vizuri. Yaani mimi nawashangaga. Sijui kuna kipindi ufahamu wako unaupeleka wapi? Umeona hapo umefanya vizuri. Nikashangaa hichi ni kitu nilileta mwezi mmoja uliopita. Nilikuwa kila nikiomba nikitaka ku unlock dimension mpya ya maombi najikuta nanungunika. Naambia Mungu, mbona watu wengine wameshasainiwa research zao? Kwani mimi na shida gani? Naanza kumwambia Mungu, kuna watu kila weekend wanasafiri wanaenda mjini. Wanachoenda kukifanya sio sahihi. Mimi niko hapa na kuomba. Shida yangu ni nini? Ukishaanza kuomba hivyo nguvu zinakatika, alafu unaona message. Huyo mtu Bwana Yesu asifiwe. Supervisor wangu nilikuwa ni mama. Huyo mama anaweza akakutafuta muda wote, akamwambia hivi na hivi. Hebu rekebisha hivi na hivi. Ukarekebisha, akamwambia rekebisha hivi, rekebisha. Nilikuwa sioni kitu chochote. Unaweza pia ukawa unaomba, unaona kuna kitu mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndio kina direct prayer point zako. Prayer point zako zikiwa directed na tatizo, hautaona solution. Lakini prayer point zako zikianza kuwa directed na thanksgiving, utaanza kuona mlango wa kutokea katika hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kushukuru wakati tatizo lipo bado, nataka nikwambie shukurani ya hivyo inamchanganya shetani, kwa sababu umeshukuru in the midst of pain. Na unaposhukuru katika maumivu, Mungu anatukuzwa, kwa sababu unachokisema ukiwa umeumia kina maana kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Even when I'm hurt, you are still God. Even when I am defiled, you are still God. Even when I am sick, you are the healer. Even when I'm in pain, you are the lifter of men. Unaendelea kumtukuza, na wakati unamtukuza Mungu anasema this is my real son. Huyu ndio mwanangu wa kweli. Hata katika maumivu, hata wakati sija provide. Watakatifu, tukiwa na urafiki na Mungu wakati ameprovide tu, huyo sio Mungu kwetu wala sio rafiki kweli. Rafiki anayekupenda wakati wa mema tu. Do you consider that a friend? Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua mna marafiki wa hivyo? Kuna rafiki ukiposti sehemu nzuri anakuuliza hapo bei zao zipoje. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwambia su kafika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku ukiposti kikono chako kina ile bandage hapa, kimya. Utamwona tu ni wale blind viewers. Rafiki wa hivyo unamtunza wa kazi gani? Ndivyo alivyo na Mungu. Mungu ni Mungu wakati wa maumivu, Mungu ni Mungu wakati wa kupona pia. Mungu ni Mungu wakati kuna utoshelevu, na Mungu ni Mungu wakati pia pamepungua. Na ndio maana Paulo anasema ninazijua hali zote, ninajua kupungukiwa, ninajua kutoshelezwa. Katika hali zote Mungu anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka? Mtakatifu, shukuru wakati wa magumu. Mimi nakwambia hivyo, kuna watu wanaweza wasiamini. Ile siku niliyobomolewa kanisa ndio siku niliyokuwa na furaha moyoni kuliko siku zote. Baada tu ya ile kubomoka, nilipomaliza kupiga kelele, ile kelele ilikuwa ni kwa sababu ya maumivu ya kibinadamu, kuona kazi yako inadondoka ulioinua kwa muda mrefu. Lakini baada ya pale nilimiminiwa peace ya ajabu, na siku ile ndo nililala usingizi mzuri kuliko siku yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu I look beyond a building and I saw the glory of God. Ni ngumu sana kuangalia zaidi ya unachokiona kama hautakuwa na jicho la rohoni linaitwa shukurani.
Shukurani ni jicho la ndani ambapo utashukuru hata kama umeumizwa, hata kama umetendwa, hata kama umesemwa kwa ubaya, lakini bado utashukuru. Yesu alisema kwa ubaya, Mungu anasema kwa ubaya, watakatifu wanasema kwa ubaya, hata wewe utasemwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna watu mnafikiria mkisema kwa ubaya wale wanaowasema watapata matatizo. Hapana. Kuna watu wameumbwa wakuseme kwa ubaya ili upige hatua. Na kuna watu wameumbwa wakuseme kwa ubaya ili kweli ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu msiposemwa hautakaa. Kuna kitu kinaitwa self evaluation. Usiposemwa huwezi ukabadilika. Sasa hizi ndani ya moyo wako unawaza badiliko. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu kuna watu wanakuongelea, kuna vitu vinaendelea, na wewe ndani yako umeanza kuwaza kuongezeka, ku level up. Injili inaeleweka kweli? Zaburi ya 150. Zaburi ya 150. Tofauti ya Daudi na wafalme wengine. Daudi ametafutwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilifundisha hapa madhabahuni nikakwambia Daudi toka alipomuua Goliati mpaka alipokaa kwenye kiti cha enzi amejaribiwa kuuawa mara 25. Yaani Sauli amejaribu kumuua Daudi mara 25. Kitu ambacho kimetokea kwa viongozi wachache sana duniani. Sidhani kama kuna kiongozi ana rekodi ya life attempt 25, lakini Daudi amewindwa 25 times kuuawa. Ndivyo Biblia inavyoonyesha. Toka alipotupiwa mkuki, kumbuka mara ya kwanza walimsifia Daudi, Sauli akakasirika, akasema wanasema yeye ameua makumi elfu afu mimi nimeua maelfu. Kwa hiyo akaona kwamba yeye ni mtu mkubwa sana kuambiwa kwamba ameua watu wachache hivyo huko vitani. Akamuita ampigie kinubi nyumbani. Wakati Daudi anapiga kinubi, Sauli akamrushia mshale. Ile ilikuwa ni mara ya kwanza katika 25, lakini alikuwa kila akipitia kitu kama hicho anashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi unazoziona ambazo Daudi ameziandika, aliziandika in the midst of pain. Alikuwa anatafutwa kuuawa, wakati anatafutwa, wakati anatendwa mabaya, alikuwa anaachilia shukurani, na ndio Mungu amemuita a man after my own heart. Maana yake when you are saying thank you to God, unaachilia shukurani, unakuwa unautafuta moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Zaburi ya 150 mstari wa kwanza. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Maana yake vikuu ambavyo Mungu amevifanya ama ukuu ambao Mungu amekuachilia na unaufahamu, ndio sifa ambayo unampa. Hakuna mtu anayeweza kumsifu Mungu zaidi anavyomfahamu. Kwa hiyo usishangae mtu anamwambia tu Mungu asante, wewe ni mzuri. Ni ndio hicho tu unachojua kwamba yeye ni mzuri. Kila binadamu anajua Mungu ni mzuri. Hebu nenda katafute kitu zaidi ya uzuri unaojua. Nenda katafute zaidi ya ulivyovisikia. Nenda kasome, nenda katumie maisha yako kumshukuru Mungu, alafu utashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Utashangaa vitu atakavyokuzungushia vitamachi shukurani ulionayo. Hii injili inaeleweka kanisa? Kanisa mnanielewa upande wa huku? Jamani, nasema maisha yetu yana reflect jinsi tunavyoshukuru. God is good. Jinsi tunavyozidi kumsogelea Mungu. Natamani siku Mungu atupe neema kwenye zile siku 21 tuingie tena kuziombea nyota. Bwana Yesu apewe sifa. Tuingie tena kuombea vipawa. Maisha ya mtu yanategemea aina ya nyota alionayo. Nyota yako ikichafuka katika ulimwengu wa roho, maisha yako yanapitia misukosuko katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kila mwanadamu ana nyota. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapomshukuru Mungu kwa vipawa alivyokupa, ndio anavifunua. It is dangerous to have a gift that you do not know. It is dangerous to attack an enemy that you don't have details about. Narudia, nasema ni hatari kumvamia adui ambaye hauna details zake. Wengi jamani, maombi ya vita nayapenda na ni maombi mazuri, ila usishambulie kitu ambacho hauna mandate ya kukishambulia. Bwana Yesu asifiwe. Usiangamize kitu ambacho hauna mandate ya kukiangamiza. Mimi na mandate labda hapa ya kuombea watu. Kwa sababu gani? Mungu kanipa madhabahu. Wewe umepewa madhabahu yako ya maombi nyumbani. Ukipigwa vita we binafsi, una haki ya kurudisha mashambulizi. Sawa sawa, nadhani wa Thesalonike wa kwanza sura ya sita, wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza inasema ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale watutesao. Maana yake mpaka ukishambuliwa ama mpaka ukiwa na uhalali wa kiroho ndio utatumia silaha za kiroho sehemu sahihi, na Mungu atakushindia vita zako kutokana na ukaribu ulionao. Narudia tena nasema Vita ambayo Mungu hana maslahi nayo hajiingizi, na shetani sehemu ambayo hana maslahi nayo pia haipigi. Kwa hiyo ukiona unapigwa na unapigwa aina fulani ya silaha, ni kutokana na kitu ulichobeba, ili shetani akuprove wrong, akutoe katika kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda kajitahidi, tumia siku hizi tatu zilizobaki kushukuru. Leo ni 29, 30 na 31, zitumie tu zote kushukuru. Ukiwa nyumbani mwambie tu Yesu asante, asante, asante. Na kuna vitu atavifunua kwenye maisha yako, we mwenyewe utashangaa, utasema this is God. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio Mungu unayemtumikia. Wakati unashukuru, Mungu atashusha presence yake. Mimi nikupe hii assignment na tutaifanyia kazi mwakani, labda mwaka mzima. Tumia muda mrefu kuomba presence ya Mungu na utaiona. Amina. Tumia muda mrefu kuomba uwepo. Tumwambie Mungu, naomba uwepo wako, naomba uje kwenye maisha yangu. Mungu akija kwenye maisha yako, addiction haiwezi kukaa. Addiction inaondoka kwa sababu aliyekuja ni zaidi ya addiction, na utadevelop new addiction which is called the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuingia katika kuomba, na maombi yetu ya leo tutaomba tu Mungu asante. Amina. Tunaenda kuingia katika kuomba, na akiniongoza kuombea nitaombea, lakini nasikia ndani kukuambia tu tumwambie Mungu asante. Kuna watu mmepata kazi mwaka huu, kuna watu mmepata uchumba, mmepata ndoa mwaka huu, kuna watu mmepata watoto mwaka huu, kuna watu mmepata vitu mbali mbali mwaka huu. Hebu vilete vyote mbele za Mungu, mwambie asante. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanamtazamia Mungu kwamba mwakani kuna vitu nimekutarajia na nitavipata. Hebu mwambie tu Mungu asante. Mimi nakuamini kitu fulani kitatokea mwakani. Kuna mambo makubwa Mungu ananiambia juu ya mwakani. Ninaomba yakatutokee kwa jina la Yesu. Kuna mambo mazuri mengi Mungu anayatamka mwakani. Kuna lifting Mungu anaitamka mwakani. Mimi sijajua manabii wengine wanasema mwaka utakuwa mgumu, utakuwaje? Wa kwangu mimi utakushangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema mwaka wangu utakushangaza. Utakuwa ni mwaka uliojaa lifting kwa jina la Yesu. Mwaka uliojaa baraka, uliojaa kuinuliwa, uliojaa ustawi. Biblia inasema wamwaminio Bwana watastawi kama mtende wa Lebanoni. Mtende ukoje? Unapandwa kule, matawi yake yanatambaa mpaka kule. Watu wanachuma tende kuanzia kule mpaka huku. Huo ni mtende ambao umepandwa katika taifa la Lebanoni. Anasema sisi tuliookoka tutastawi kama mtende wa Lebanoni. Mimi natamka kwa jina la Yesu, wewe mtu wa Mungu unayenisikia, utastawi kama mtende wa Lebanoni katika jina la Yesu. Kuna miti ya thamani sana ipo katika hilo taifa inaitwa mierezi. Sisi tutakuwa imara kama mierezi kwa jina la Yesu. Nasema kuna miti ambayo ni imara sana, watu walikuwa wanaitumia badala ya nondo, ilikuwa inawekwa mierezi ndani ya nguzo, kwa sababu ni miti migumu kama nondo, zaidi ya mninga. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutakuwa imara zaidi ya mwerezi. Ukipiga upepo, kikipiga kimbunga, kikipiga kitu chochote, mwerezi uko pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Huo mti hauyumbi, hautikisiki, kupukutisha kwake majani ni kuchache. Ni mti wa ajabu sana. Natamka kwa jina la Yesu, ndiko tunapoelekea kwa jina la Yesu. God will not wait for you to be perfect. He will wait for you to be ready. And as you are preparing your heart to be perfected, be ready. Anza sasa hizi kumwambia Mungu, niko tayari, nitumie. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanataka Mungu aweke kila kitu sawa, alafu ndio waingie kwenye huduma, waingie kumtumikia. Things will not work like that. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Na kuna watu mmeitwa mwaka jana wote hukufanya chochote. Nikukumbushe, mwaka huu anza na toba. Usianze hii kichwa kichwa. Mwaka huu ukianza zile siku 21 omba toba. Mwambie Mungu nisamee kwa assignment yako niliyoilaza mwaka jana yote. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna watu wanafanya huduma kutokana na moods. Alikuwepo praise pa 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 pa. Praise wakamwambia wanacheza vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ama akamwambia mbona mama kiatu chako hicho hicho kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka praise. Wewe ukumziria Mungu, yani sijui nikwambie kitu gani. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu nafikiri basi ni, sio, sasa simsemi mtu, nasema in general. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimepata hayo mashtaka kwamba watu walikuwa naimba hapa, anasema hapo shida pana mdomo. Nenda kasali sehemu isiyo na mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Nenda katafute sehemu pasio na mdomo. Mdomo utaukuta popote kasoro mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo utaukuta popote. Wamekukosoa hapa, umeacha kumtumikia Mungu. Mwakani anza na toba. Mwambie Mungu nisamee. Ulinituma kwa wanachuo. Sijaenda kumwombea mwanachuo hata mmoja. Umenituma sehemu fulani na wewe unasikia kabisa ulitumwa. Nenda ile sehemu uliotumwa. Mwaka unapoanza tunaanza na toba na maelekezo. Mtakatifu, kama umeokoka hauna diary ya kuandika vitu Mungu anakusemesha. Mbinguni hawakujui. Mimi nakwambia ukweli. Mtu yoyote aliyeokoka yuko strategical.